Taarifa mbalimbali zimeendelea kuripoti baadhi ya matukio ambayo yanadaiwa kutokea pale nchini South Africa kuhusiana na wenyeji kuendelea kuwafanyia vurugu wageni ambao wamekuwa wakifanya biashara pamoja na kazi katika nchi ya South Africa, ambapo huku wengi wakishinikiza kuwataka wageni hao waweze kuondoka ili wenyeji waweze kupata nafasi ya kufuata kazi, lakini pia kufanya na wenyewe biashara pamoja na vitu vile vitatu. Sasa star ambaye pia ni maarufu kutokea Uganda, Zari the Boss Lady, ambaye kwa sasa anaishi kule South Africa, yeye ameweza kushare baadhi ya picha ambazo zinaonyesha matukio ya watu wakiweza kufanyiwa vurugu na zikidaiwa kwamba ni za pale pale nchini South Africa. Ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram picha pamoja na video zikionyesha matukio mbalimbali ya baadhi ya watu wakiweza kufanyiwa vurugu. Baada ya posti hiyo tukasema tumtafute Zari tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hiyo na namna jinsi ambavyo kuyapokea hayo na hata kuguswa na kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, jinsi ambavyo ameendelea kusema kwamba Mandela alipigania uhuru na amani pamoja na muungano, lakini pia sio hivi. Kwa tukasema tumtafute Zari, na hii hapa ni sauti ya Zari kutokea pale South Africa akielezea namna ambavyo ameguswa na matukio haya.
Yani this is so sad. Mtu anasimamaje? Yani unaona mtu kabisa anachomeka, umesimama and you can't do anything. This is so sad. Mandela didn't fight for this. Who, I mean, what is this? We are all Africans. Who is, I mean, really, seriously. Oh my goodness, this is sad. Yani najisikia vibaya. Hamna sijui ni Waganda, sijui ni wa Nigeria, sijui wote sisi ni ma-Africans. Huwezi kuona mtu mpaka anachomeka hivi and you just standing there and doing nothing. Mandela didn't fight for this. He would be ashamed of us as Africans. What is this? And where is the president? Where is the government? Where is the UN? Where is people that are supposed to be in this thing? Where is everybody? Yani, I don't know. I'm so angry. I'm sad, and I can't even do anything. I can only post on my social media to say, guys, let's stop this. Sis, yani, unajua hapa ndio, sijui. I don't know. Yani, nimeishiwa hata maneno ya kusema. It's sad. It's so sad. Sasa mbona wenyewe they have their companies in our countries, they have people working in our countries. Wapo wa South Africa, yani wamejaa kila kona, kampuni zao zimejaa. Mbona sisi hatuwafanyii hivi? Who does this? Nani? Seriously? Amna. This is sad. Amna.
Ah, jamani.
Watu wanapiga gari eh?
Ah, hiyo naenda kuchukua maskini.
Wanachukua nini?
Nguo kuna biashara yake. Jesus. Ah, jamani.
Yeah, why they open them?
Mama. Ah, nyinyi.
Yule mama huku chini wangemchukulia pia, anajifanya mzaa. Mbona magari wanayaacha?
Mama.